Tahadhari. Na ndio maana hata katika maisha yetu unaposifiwa sana, pokea sifa hii kwa unyenyekevu. Lakini unasifiwa mpaka wakati fulani unasifiwa kuliko hata Mungu. Anza kujitathmini, wewe ni nani? Wewe hujawahi kufanya kosa, wewe ndio yani wewe yote unafanya na wewe watu ndio mimi. Kosa hilo unapotea. Kuna watu watakusifia kwa sababu wanataka mali zako, kwa sababu wanataka uwape kitu. Wewe sifa, wewe ni wewe. Wakijua kwamba wewe ni mgonjwa wa sifa na huo ni udhaifu wako, watalala hapo. Kukusifia kila wakati na wewe unatoa mali yako, mwisho wakati huna kitu. Na ndio maana tukikumbuka mwana mpotevu alipewa urithi, lakini amebeba kila kitu anaenda ugenini. Na anasema kwamba katapanya mali na watu wa kule katika anasa. Sasa baadaye hana kitu. Wale aliowapa pesa wako wapi? Sio wangekuwa kando yake wakamsaidia ili aweze kupata kitu, lakini hakuna aliyebaki. Akaanza kula chakula cha nguruwe. Kwa ndio maana Yesu anaangalia katika somo la Injili, si swala la kusifiwa tu, ni swala la moyo wako uko wapi, ni swala la matendo yako yanahusu nini. Ndio maana naambia nimemuona shetani anaanguka kutoka mbinguni kama umeme. Kwa hiyo jihadhari, si swala la sifa, ni swala la kazi ile unaitenda ni kazi ya nani? Kazi. Na kwa sababu umeenda pale umefanikiwa, si swala kila kitu kimeenda vizuri nini nini nini, ni swala la piga magoti, asante Mungu kwa kunisaidia na kunielimisha. Na ndio maana hata wakati fulani tunapoweza au kuongoza au kufanya vizuri, ni talanta ambayo umepewa na Mungu, usijisifie. Ni kwa sababu Mungu amekujalia hivyo na ukatumia talanta hiyo kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Na kwa sababu hiyo upige magoti umwombe Mungu. Na ndio maana tuna wajibu mkubwa katika kuihubiri Injili na kuponya watu wenye magonjwa mbalimbali katika dunia. Wajibu wetu huo ni wa kuongoza na ni utume. Lakini mambo ya ndani mwachie Mungu. Ni kati ya utume wako na kazi ya ndani ya Mungu kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu huyu. Na kwa sababu hiyo unapofanikiwa mshukuru Mungu, sio swala la sifa. Na hii inasema furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Si kwa sababu wamewatii wamefanya nini, hapana. Furahini kwa sababu haya mlioyafanya ni mazuri na ni kutoka moyoni. Na ndio maana Paulo bado anatukumbusha katika somo la pili.